Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Karibu kaka Beni, mambo vipi?
Asante. Poa kabisa.
Kwanza nikwambia asante sana kwa kutualika, kutufikiria sisi, kuweza kutupa hiyo nafasi, kwa sababu nina imani kuna medias nyingi, kuna TV show nyingi, lakini ukaamua kutupa sisi The Mboni Show nafasi. Thank you so much kaka.
Ya, karibu tena.
Yule ambaye anakuangalia sasa hivi anatamani kujua wewe ni nani, unafanya nini na imekuwaje kuhusu swala zima la Tanzania Day hapa Dallas, Texas.
Kwanza asante kwa kukubali mwaliko wetu. Ndio kuna media houses nyingi sana ambazo tumeziona, lakini kwa Diaspora nadhani ulikuwa hujui kwamba tunaangalia sana Mboni Show, tunakufollow sana, tulikuwa tunakumisi mno. So tumefurahi umerudi.
Thank you. Asante.
Yes, na karibu sana Dallas.
Asante.
Mimi Beni ni mzao wa Dar es Salaam. Tanzania nimekuja hapa baada ya kumaliza high school kusoma kama wengine wote, na nikatangia 2003 nimesoma Indiana, nikahamia hapa Dallas, Texas kama 2008, na baada ya kuishi hapa muda, baada ya kusoma nikaanza kufanya kazi.
Okay.
Mimi ni engineer by training, lakini community leader by passion yangu ni iko hapo kwenye mambo ya jumuiya.
Wow.
Kwa hiyo Tanzania Day ilikuwaje? Tulikaa hapa Watanzania baada ya muda mrefu mna kuishi Marekani, kwa sababu ukija mara ya kwanza priority yako wewe ni kusurvive. Unajua mambo ukija kwenye nchi za watu hizi mambo unakuwa hayajui. Kwa hiyo miaka ya kwanza unapoteza kwenye kusurvive, kwenye kujielimisha, kwenye kuzoea chakula, kuzoea culture za watu, unakuwa transformed. Kwa hiyo unakuta focus yote iko pale. Sasa ukishamaliza shule, kwa bahati ya kupata kumaliza shule, maana yake ni bahati. Na mara nyingi Marekani shule ni sio kipaji, ni bahati, kwa sababu kuna vikwazo vingi sana.
Okay. Kwa nini sio?
Okay. Sasa hilo swali zuri. Nikisema sio ni bahati ni kwa sababu kuna issues nyingi ambazo, challenges nyingi ambazo tunaface tukija hapa. Challenge moja kubwa kuliko yote ni issue ya makaratasi.
Oh.
Okay? Kwa hiyo sasa bila makaratasi, kwanza kazi kufanya vigumu, pia ada yako shule ni kubwa mno. Kwa hiyo unakuta umekuwa umebanwa kwamba chagua usome au ufanye kazi. Ndio maana nasema kumaliza inakuwa ni kama bahati. Kama bahati kwa sababu kuna misukosuko ni mingi, lugha wengine tunakuja hatujui kuongea Kiingereza, tunajifunzia hapa, huku na compete na wenzako ambao wamezoea naongea au kuona. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa mno mno.
Okay.
Ya, na mara nyingi unajua nyumbani kuna ile support ya familia. Huku Marekani wewe na apartment yako peke yako. Hauna kumlilia, hamna kukuliwaza kule nyumbani, una stress na vitu vingine. Kwa hiyo vyote vinachangia kufanya shughuli iwe ngumu kidogo. Ndio maana nikasema ni bahati kufanikiwa.
Okay.
Swali kuhusu Tanzania Day. Maneno yote nilikuwa naongea hayo nilikuwa najaribu kuelezea kwamba inafika sehemu za ukishamaliza shule maisha yanaanza kubadilika kidogo. Kwa sasa hivi una kazi unazopata zinalipa zaidi. Unakuta unaanza kuwa stable kidogo kifedha, kifamilia, kinini. Sasa changamoto zako sasa zinaanza kubadilika. Kwa hiyo inafika sasa sehemu naanza kuangalia nyumbani. Na mnaanza maswali unayojiuliza mwanzoni sio sawa unajiuliza baada ukishaanza kukomaa. Sasa unajiuliza, mimi ni Mtanzania, naishi Marekani, nimefanya nini nchi yangu? Nimechangia vipi kwenye maendeleo ya nchi yangu? Nimechangia vipi kwenye elimu ya nchi yangu? Afya na sekta tofauti tofauti, utalii. Kwa sababu kumbuka ni baraka kuwa hapa. Kwa hiyo nasema okay, mimi kwa mfano mimi kama Mtanzania ambaye naishi Marekani, rahisi kumpigia simu seneta wangu, bwana, kuna policy fulani ambayo mnaandaa hajapendeza, atanisikiliza. Unaona? Kwa naweza nikadefend nchi yangu tukiwa huku. Pia ukiwa huku wewe by definition, kwa rahisi sana, wewe ni balozi.
Yeah.
Kwa sasa inakuwa jukumu la kuuza nchi yetu, la kutangaza nchi yetu. Nchi yetu ina mambo mengi sana ya sifa.
Oh, yeah.
Ukiangalia kuanzia historia yetu, uongozi wa Tanzania kwenye bara la Afrika, kisiasa, kiuchumi na vitu vingi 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 mno. Kwa sasa tunaanza kufikiria kwamba hapa sisi hatutendei nafasi yetu haki, hatutendei nchi yetu haki. Sema sasa jumuiya ikakaa, sema tufanye nini ili kuanza process ya ku give back.
Okay.
Kitu cha kwanza tulichoona ni kwamba brand ya Tanzania haiko kwenye level ambayo ilibidi iwe.
Yeah.
Ukiangalia Olduvai Gorge, binadamu wa kwanza duniani, hicho ni kitu kikubwa.
Kikubwa sana.
Ukiangalia Mount Kilimanjaro, kwa sababu sisi Tanzania tuna ule
Tunanyang'anywa kila siku kwenye maneno.
kila siku, kwa sababu ya upole na kwa wanyenyekevu na kutokaa na kuongea. So tukasema sasa imefika muda yani imefika muda kwamba sisi to tell the Tanzanian story from the Tanzanian perspective. Unaona, kila siku story yetu sisi inazungumzwa na watu wengine. Unakuta Marekani amekaa Washington DC anaandika program nani, anafanya video kuhusu Tanzania, hajawahi kufika kule. Kuna mrejesho anaandika anasema kuhusu Tanzania. Hapa tutetee nchi yetu haki. Ndio tukasema mwaka huu sasa, kuanzia mwaka huu kuendelea, ni kuanza kuuza nchi yetu, ili watu ambao wanaishi kwenye majirani zetu, kwenye miji yetu, kwenye majimbo yetu, kwenye state zetu na kwenye hii nchi in general, waanze kujua Tanzania ni nani.
Okay.
Hasa tunategemea kwamba hiyo brand ikianza kukua, watu wataanza kujenga uhusiano, utaanza kukuza utalii, utaanza kukuza uchumi.
Uhusiano.
Sasa hivi leo tumekuwa na lunch hapa na watu wafanyabiashara wa Kimarekani. Ile mnakula nao, mnacheka nao, mnaongea nao, mnaanza kujenga mahusiano.
Kabisa.
Sasa kutoka pale the next phase ni wao kutembelea nchi yako, umekuza utalii. Inafuata sasa kama ukiwa guide vizuri, kushirikiana na mashirika mbalimbali, wamekuja hapa wizara ya mambo ya nje, wamekuja wizara ya trade, TTB wamekuja. Huu uhusiano ambao tunajenga sasa hivi, kwa tutachukua hawa watu ambao ni kama watalii, mwisho wanakuja kuwa wawekezaji. Akiwekeza anajenga ajira. Ajira zina baba zetu, mama zetu, watu dogo zetu wanaajiriwa.
Yeah.
Sasa huo ndio kwa mchango wetu sisi wana diaspora.
Okay.
Ndio. Kwa kifupi ndio lengo kubwa hilo.
Okay. Okay. Hapa na majimbo mengi yako mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo no, kwa nini imekuwa tu ni Watanzania ambao wanaishi Dallas, Texas na sio labda miji ambayo ni karibu na Dallas?
Idea kubwa, idea yote ilianzia hapa. Ilianzia hapa na uongozi wa hapa ndio ulifanya uamuzi.
Okay.
Tukamfuata meya wa huu mji, tukamwambia bwana, sisi tumekuwa na wewe, tumekuwa karibu kwa muda mrefu.
Okay.
Sawa, tumekuwa tunashirikiana, tunawasiliana for a long time. Imefika muda sasa tu formalize uhusiano wetu.
Okay.
Ndio mwaka jana tarehe 29 mwezi wa 4 akatambua tarehe 29 kuwa Tanzania Day hapa Dallas. Ndio kaanza hivyo.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho sio sherehe tu, sio kitu ambacho tumeamua tu kufanya party, ni kitu ambacho ni formal, ni official.
Okay. Okay, hold on. Kwa hiyo meya wa hapa alitambua tarehe 26, 29 April kama ndio iwe Tanzania Day, si ndio?
29. Yes. Yes. Yes.
Sasa why meipeleka mbele zaidi? Yani haikuwa kwenye ile ile tarehe 29.
Yaani ni kama vile birthday yako ni Jumatano, unaamua kula kuroba hata Jumamosi.
Oh, okay.
So basically what happened ni kwamba hapo katikati kulikuwa kuna issue ya location, kupata location nzuri.
Okay.
Ehe, kwa hiyo pia ratiba za watu zilikuwa haziingiliani, kwa hiyo tukasema either tuweze kufuta wiki moja nyuma au wiki moja mbele.
Okay.
Lakini lengo letu kila mwaka ni kufanya ile weekend.
Okay.
Yeah.
Yeah, najua nilikuwa tu najaribu kukuzuga nasema kwa sababu weekend ndio kila kitu, kwa sababu najua ukifanya weekdays huwezi kupata watu, lakini ukifanya weekends kila mtu anajua kabisa schedule yake ni hivi, kwa hiyo weekend anatakiwa kuwa sehemu fulani.
Sawa. Ndio. Ndio.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
So on behalf of Mayor Mike Rawlings, Dallas City Council, and our 1.2 million citizens of Dallas, we received this flag and we welcome the continued relationship and strengthening of relationship between Tanzania and the city of Dallas. And we look forward to many more years of opportunity of sharing resources, sharing ideas, and just being part of the global society and working together. So again, we want to say welcome and thank you for this lovely gift, and we look forward to hanging this proudly in our flag room for many years to come.
Lengo kubwa la huu mkutano ilikuwa ni kudumisha uhusiano kati ya Texas, Dallas na Tanzania. Tulikutana naye leo, ilibidi tukutane na meya, lakini kuna uchaguzi ambao unaendelea, kulikuwa kwenye campaigns, akamtuma msaidizi wake ambaye ni kwa hapa nataka meya pro tem, Mr. Eric Wilson.
Ambaye amekuwa na sifa sana pa Dallas kwa mtazamo, yani kwa kuwa na uhusiano mzuri na watu wa Kiafrika, especially Tanzania. Na kama ulivyomsikia anasema kwamba kila balozi, huyu Balozi Hamisa ni mtu wa nne kufika hapa in the space ya kama miezi 5 hivi. Nachokuwa naongelea mle ndani kuona jinsi zaidi tunaweza kushirikiana kibiashara, ki exchange culture na vitu kama hivyo. Na mwisho wa maongezi kama ulivyosikia kwamba tunaongelea kuhusu yeye kuja Tanzania na kuleta ugeni kuja Tanzania. Sio kutembelea tu kwenye mbuga za wanyama, lakini pia kufanya biashara na kudumisha uhusiano zaidi. Tulichofanya pale pia kuna chumba kinaitwa flag room ambapo bendera zinakaa pale. Kwa hiyo zile nchi ambazo zina uhusiano wa karibu na Dallas wanaweka bendera zao pale. Kwa hiyo sasa bendera yetu ya Tanzania leo imewekwa pale officially na itakuwa pale milele. Na hilo jambo ambalo watu wengi wanachukua kwa uzito, lakini kwamba uhusiano sasa na Texas na Dallas unakuwa more formal, unakuwa unafahamika na unatambulika zaidi. Kwa lengo kubwa la hii ni ku make sure, kwa sababu sisi tunakuja Dallas, tunakuja kufanya Tanzania Day Dallas, lakini Dallas ni nani? Unaona, inabidi tuingie kwenye watu wenyewe, wenye mji wenyewe, wafanyabiashara wenyewe, tutaka tena kufanya business lunch na wafanyabiashara. Lakini lengo kubwa ni la hii shughuli nzima, na mfano ndio huu, ni kwamba tujenge uhusiano unaoimarika zaidi ili kukuza utalii wa nchi yetu, kuongeza biashara kati ya nchi zetu na kuona jinsi hayo yote zakazaa matunda ya kusaidia Mtanzania wa hali ya chini kabisa.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Hii sanamu hii hapa ni ya Eric Johnson. Eric Johnson alikuwa ni meya wa Dallas baada ya ile kifo cha yule rais wa zamani JFK, John F. Kennedy. Alifia actually hapa Dallas, na baada ya pale kwa kuna tragedy kubwa inaendelea hapa, yani watu walikuwa hawana amani, hawana raha. Sasa ili kusaidia ku overcome hilo swala wakaamua kuungana, ndio mara ya kwanza Dallas na Fort Worth kuungana, ndio maana kusikia DFW, DFW Airport, Dallas Fort Worth. Na pia huyu alikuwa ni mwanzilishi wa kampuni ya TI. TI, wale ambao tumesoma nyumbani, Texas Instruments, zile calculator zile TI 83, huyu ilikuwa ni kampuni yake. Kwa mpaka leo kuna shule moja ambayo inaitwa UTD, University of Texas at Dallas, na wao ndio walipa funding kubwa na mpaka leo wanatoa mchango wao familia yao. Kwa hiyo huyu ndio Eric Johnson na ndio umuhimu wake hapa Dallas, ndio maana mpaka leo sanamu lake lipo hapa kuenzi mchango wake mkubwa kutoka kwenye biashara kuingia kwenye siasa na kuongoza vizuri huu mji.